Kidogo, maana huyu jamaa anaweza akapata tatizo kama ukiwa mbali. Kama ya leo sio siku ya kawaida. Mwisi aje alafu aje mpaka pale.
Watoto ingieni ndani. Jitahidini.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Peter Charles Sakalani, ni mzazi wa binti yangu Binti Priska, na hii hafla imependeza kwa asilimia kubwa, na kuanzia leo hii naruhusu binti yangu kwenda kwa mume. Asante.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo, tumeshasoma mstari ule wa 24, Biblia inasema hivi: kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Huo ni msingi wa kwanza ambao nataka nikufundishe, usije tukapoteza muda. Je, huyu ndiye mwanamke unayekusudia kumwoa? Tafadhali funua shela ili uweze kumwona vizuri na kumtambua kama ni yeye, utuambie.
Namna hiyo chombo ya kaka hiyo.
Je, ni yeye au sio yeye? Sio kama kule kwa Labani.
Chombo ya kaka hiyo.
Mpeni mic. Mike, Mike, Mike. Mpeni mic akwambie. Naomba studio, studio. Hebu tuambie, ndiye mwenyewe?
Ndiyo, ni yeye.
Namna hiyo.
Na iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki ya kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze milele.
Hakuna.
Nyamaza. Nyamaza. Ninakuchukua wewe Priska Martin kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Ninakuchukua wewe Priska Martin kuwa mke wangu wa ndoa.
Narudia tena.
Halali wa ndoa. Kaka.
Alafu angalie mke wako. Au unamuogopa? Rudia tena. Mimi Joshua Samuel.
Mimi Joshua Samuel.
Ninakuchukua wewe.
Ninakuchukua wewe.
Priska Martin.
Priska Martin.
Kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Kuwa mke wangu halali wa ndoa.
Na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea.
Na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea.
Katika hali zote za maisha.
Katika hali zote za maisha.
Katika mema na katika mabaya.
Katika neema na katika mabaya.
Katika utajiri ama umaskini.
Katika utajiri ama umaskini.
Katika ugonjwa au katika afya.
Katika ugonjwa au katika afya.
Nitakupenda.
Nitakupenda.
Nitakutunza.
Nitakutunza.
Muda wote tutakapokuwa hai.
Muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Haya, sasa tunakuja kwa binti yetu Priska Martin. Utanifanikisha maneno haya kama ambavyo ilikuwa kwa mwenzako. Mimi Priska Martin ninakuchukua wewe Joshua Samuel kuwa mume wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea. Nahitaji sauti. Katika hali zote za maisha.
Katika mema na katika mabaya,
Katika mema na katika mabaya,
katika utajiri ama umaskini,
katika utajiri na ugonjwa,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu, nitakutii
nitakuheshimu, nitakutii muda wote tutakapokuwa hai.
muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo nakuahidi uaminifu wangu.
Amen. Naweza mkaachana sasa mikono tafadhali.
Chombo kama chombo.
Hivi viapo vimesikika mbele ya umati huu na mbele za Mungu. Sasa nikuulize bwana harusi, utatoa amana gani kuonyesha kuwa utatimiza ahadi yako kwa uaminifu?
Ninayo pete.
Unayo pete? Naomba tuonyeshe hiyo pete basi. Jamani, mnaiona pete hivi? Iko pete ambayo ina mzunguko ambao hauna mwisho. Hii ni ishara nzuri kwamba hii ndoa yao haitakuwa na mwisho mpaka pale watakapokuwa wanaenda mbinguni. Alafu pia inaonyesha kwamba ina sehemu kama mbili ambazo zimeungana. Inaashiria kwamba ndoa yao itakuwa imeambatana kweli kweli. Lakini pia hii pete ya mzunguko inaonyesha kwamba wana pendo ambalo halina mwisho. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu akubariki. Naomba basi uichukue hii pete na hebu mshike mke wako mkono ule wa pete na kidole kile cha pete, na kwa mkono wako wa kulia mshike kwa mkono wako wa kushoto na kwa mkono wako wa kulia. Ndio. Sasa twende kwa utaratibu huu tafadhali. Na sema maneno haya, utanifuatisha. Kwa pete hii na kuchukua wewe, utamalizia wewe jina la mke wako bwana. Haya. Kwa pete, endelea.
Kwa pete hii nakuchukua wewe Prisca Martin
Kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa
tangu sasa na kuendelea,
tangu sasa na kuendelea,
na kuahidi uaminifu wangu.
na kuahidi uaminifu wangu.
Basi mvike pete hiyo tafadhali. Hebu biharusi, hebu msimamishe jamani. Sijui hawa ni kabila gani wanapiga magoti kwa star kweli? Haya magoti nafikiri itakuwa ni hapa tu au itaendelea mpaka kule nyumbani?
Yataendelea mchungaji, kwa kaka.
Yataendelea?
Yataendelea.
Ehe. Naomba basi tuonyeshe hiyo pete uliyopigwa, sije ikawa ni geresha tu. Hebu waonyeshe watu. Sasa kwa pete hiyo waonyeshe watu waliokuwa wanakupigia simu kwamba still I love you. Waambie now don't love me again. Waambie tayari sasa mimi I am positive. Amen. Ni vema kufurahi na wanaofurahi. Priska usimwone hivi. Yaani ndani yake pamejaa furaha kweli sana. Na sasa kijana umetuonyesha pete yako na umeshampika eh? Sasa Priska, je, wewe utatoa amana gani ya kuonyesha kuwa utatimiza ahadi yako kwa uaminifu? Una pete? Aha, naomba utuonyeshe hiyo pete tafadhali. Weka juu watu waione, alafu kwambia by this ring now everyone is You know that I'm a property of somebody. Yaani kwa pete hii anatujulisha kwamba yeye tayari ni mali ya mtu. Amen. Na kwamba Joshua ni mali yake. Joshua, utakubali ukuwe mali ya huyu? Akikuvika hii pete tu tayari, alafu mzito kweli. Hii ni gold ya gramu ngapi? Siri yenu. Hii nadhani iko kwenye viwango vya juu. Ni gold ambayo ina gramu za kueleweka. Mpaka mimi mkono hapo unataka kulemewa. Jamani, na yenyewe iko vile vile. Huyu sonara aliyetengeneza hii ametengeneza kama ile ila ina uzito zaidi, kumaanisha kwamba mwanaume ni kichwa. Amen. Sasa iko vile vile na inaashiria vile vile kwamba pendo lao halina mwisho na ndoa yao haina mwisho pia mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo ninamrudishia sasa Joshua Samuel, nani, Priska Martin aweze kumvika Joshua Samuel pete hii kuonyesha kwamba kweli anayoyasema ni halali. Aha. Sasa na mwanaume apige magoti au itakuwaje sasa?
Asimame.
Mwanaume asimame juu.
Wifi ndio apige magoti.
Ah, kumbe kuna mawifi hapo tayari. Naam. Jamani, anamvika. Naomba sasa umvike hiyo pete tafadhali. Sasa utasema maneno haya. Bi harusi, sema na maneno haya. Sema hivi. Kwa pete hii
Kwa pete
ninakuchukua wewe, malizia jina,
ninakuchukua wewe Joshua Samuel
kuwa mume wangu wa kunioa
kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa
tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Amen. Mvalishe sasa. Alafu Joshua, naomba utuonyeshe hiyo pete, hebu nyanyue juu tafadhali. Pete ya viwango. Nyanyua tena juu. Na yenyewe inasema vile vile, wewe uliyesema I love you. Naomba nimalizie hivi kabisa. Baadaye jamani, kuna vyeti vya watu hawa. Tawapa vyeti maana mmehitimu. Na watangaza watu hawa kuwa kwa sasa ni mume na mke katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Sema amen. Hebu ngoja tuombe kwa ajili ya watu hawa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mungu ambaye Bwana mipango yako ni hakika. Sisi kama wanadamu hatukujua kwamba hawa watu Bwana katika moyo wako ulipanga wawe mume na mke, na leo hii Mungu tumethibitisha mpango wako, tunawaleta mbele zako Bwana Mungu, katika jina lako Yesu. Naomba Mungu, nyumba hii Bwana naweka mbele zako, ukaibariki sana, ukailinde na kuitunza katika jina la Yesu. Wanapoanza maisha wakaanza pamoja na wewe Bwana. Wakati huo
Ukiandaa sadaka yako, sio muda mrefu tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya harusi ya vijana wetu. Basi jiandae sadaka yako,